Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya msiba mzito ambao umeweza kuligusa taifa la Tanzania na Afrika kwa ujumla na duniani kote ni msiba ambao umeweza kutokea baada ya nchi ya Tanzania kumpoteza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu ya tano. Huu si mwingine ni Dr. John Pombe Magufuli, ambapo umauti ulimkuta akiwa anafanyiwa matibabu katika moja ya hospitali kubwa jijini Dar es Salaam, ambapo tuliweza kushuhudia kupitia makamu wa rais Mama Samia Suluhu aliweza kutoa taarifa hizo majira ya saa 4 usiku ya tarehe 17 Machi 2021, ambapo aliweza kuthibitisha kifo cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Na tunaona watu wengi wameweza kulizwa na msiba huo. Tumeshuhudia watu mashuhuri barani Afrika wameweza kuguswa sana na msiba huo, kwa sababu ukimwangalia kiongozi alikuwa ni moja ya viongozi ambao wachapakazi na kila mwananchi alimpenda kutokana na maendeleo ambayo alikuwa akiyaleta katika nchi ya Tanzania. Sasa Tanzania imeweza kupungukiwa na moja ya watu mashuhuri sana ambao walileta mabadiliko ya nchi na sura ya nchi ilikuwa inaonekana vizuri, ambapo ifahamike John Pombe Magufuli amekufa akiwa ana umri wa miaka 61 na alizaliwa mwaka 1959 na mauti ulimkuta tarehe 17 ya mwezi wa tatu mwaka 2021 majira ya saa 12 kama Mama Samia Suluhu alivyosema katika hotuba ambayo alikuwa akilihutubia taifa kuhusiana na kifo cha rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli. Sasa baada ya rais huyo kufa, tumeshuhudia kwa upande wa michezo basi wameweza kuguswa na msiba huu, kwa sababu tukiangalia michezo ni moja ya vitu ambavyo Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akivisimamia, na tuliona michezo ya Kitanzania imeweza kufanikiwa kufanya vizuri. Tumemshuhudia Dr. John Pombe Magufuli aliweza kuruhusu watu waweze kuwekeza katika timu hizi ambazo zinafanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa shirikisho la mpira wa miguu kwa upande wao wameweza kutoa taarifa, ambapo taarifa hiyo inasema hivi: Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefuta mechi ya kirafiki kati ya Kenya na Tanzania iliyokuwa ichezwe leo jioni Nairobi. Mechi hiyo imefutwa kutokana na msiba wa kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hivyo Taifa Stars itaendelea kuweka kambi jijini Nairobi kujiandaa na mechi dhidi ya Equatorial Guinea. Lakini taarifa nyingine inasema hivi: Shirikisho la mpira wa miguu imesimamisha mechi zake zote za ndani kwa wiki mbili, yani siku 14. Uamuzi huo umefanywa ili kuungana na Watanzania wote kuomboleza msiba wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Pia wanachama wote wa TFF wanatakiwa kuzingatia maelekezo haya, ambapo tunaona kwa sasa ligi imeweza kusimama kwa takribani siku 14, yani ligi kuu, mashindano yote yale yanayoendeshwa na TFF yameweza kusimamishwa. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kumshuhudia moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika nchi ya Tanzania, Simba Sports Club, kwa upande wao wameweza kuongelea msiba huu. Wameweza kuposti picha ikimwonyesha Magufuli, kisha ilikuwa imebeba ujumbe mzito. Ujumbe huo unasema hivi: Pumzika kwa amani Dr. John Pombe Magufuli. Uongozi wa klabu ya soka Simba umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambacho kimetokea jana Jumatano Machi 17, 2021 kwenye hospitali ya Mzena iliyopo jijini Dar es Salaam. Katika kipindi hiki ambacho Watanzania bado tupo kwenye huzuni mkubwa ya kumpoteza kiongozi wetu wa kitaifa, tunawaomba watu wote tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Tunatoa pole kwa makamu wa rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, familia, ndugu, jamaa na watu wote ambao wameguswa na msiba huu mzito. Lakini haikuishia hapo, tumemwona kocha Mfaransa wa klabu ya soka Simba Didier Gomes Da Rosa, naye kwa upande wake ameweza kuzungumzia msiba huu, ambapo yeye amesema hivi: natuma salamu za rambirambi kwa watu wa Tanzania, fikra na dua zangu zipo kwa Rais John Pombe Magufuli, ambapo kocha Didier Gomes Da Rosa ameongea maneno hayo baada ya kupokea taarifa za msiba. Vile vile Simba wakaendelea kumzungumzia Magufuli, wao wamesema hivi: Magufuli kuna siku aishie kuongea, alikuwa akikabidhi lile kombe la ligi kuu mwaka 2017 katika sherehe, aliweza kuongea maneno mazito kuhusiana na klabu ya soka Simba, ambapo aliweza kusema hivi: mimi kama kiongozi wenu nitafurahi sana siku moja, siku mkiniita hapa kuja kukabidhi kombe la Afrika lililochukuliwa na timu yoyote katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe Simba mkawe wa kwanza basi kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania. Haya ni maneno ya hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli, aliweza kuongea kipindi akiwakabidhi Simba kombe mwaka 2017 2018. Lakini kwa upande mwingine tumemshuhudia moja ya viongozi mashuhuri katika kikosi cha Simba Sports Club, mwekezaji Mohamed Dewji kwa upande wake ameweza kusema hivi: mimi na familia yangu tumehuzunika sana na taarifa za kifo cha rais wetu mpendwa Dr. John Magufuli. Tunatoa pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya mahali pema peponi. Safiri salama baba. Lakini kwa afisa habari wa klabu ya soka Simba Haji Sunday Manara kwa upande wake naye ameweza kuongea maneno mazito. Yeye ameweza kusema hivi: umeondoka huku tukiwa hatujatimiza maagizo yako, lakini kifo chako kimekuja katika kipindi ambacho nafasi ya kutekeleza hayo maelekezo ni kubwa na uwezo huo tunao. Mheshimiwa Rais wetu uliyedondoka kama ute wa mshumaa, tunakuahidi wanasimba kwamba tutacheza mashindano haya ya ubingwa wa Afrika kwa nguvu kubwa na kwa ari ya hali ya juu ili kukuenzi kwa hii changamoto uliyotuachia. Hii kwetu iongeze umoja wetu kama klabu, na maneno haya tuyaishi kama wanamichezo, kama wanasoka na kama wanasimba, ili hatimaye tufanikiwe kubeba taji la ubingwa wa Afrika. Tangulia mwamba na tunakuja na tunaamini umeliacha taifa uliloliongoza katika hali ya amani, usalama na mshikamano. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara. Lakini kupitia kwa Yanga Sports Club wao wameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: pumzika kwa amani. Uongozi wa klabu ya Yanga umepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kilichotokea tarehe 17 ya mwezi wa 3 2021. Kwa niaba ya wanachama, wapenzi, mashabiki wa Yanga tunatoa pole kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu, familia, ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa ujumla. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihamidiwe. Hayo ni maneno ya klabu ya soka ya Yanga, lakini haikuishia hapo. Tumemshuhudia moja ya watu ambao wanaisaidia klabu ya soka ya Yanga kufanya vizuri, huyu si mwingine ni Football Senzo. Yeye ameweza kuongelea hivi: My heartfelt condolence to Tanzania as well may the third president JPM Magufuli rest in power, your loss is our loss. Umeona eh? Akimaanisha kwamba hapa moyo wake umebubujika na anatoa salamu za rambirambi kwa Tanzania nzima, na Mungu ailaze roho ya mahali pema, roho ya marehemu mahali pema peponi, na anaamini kwamba kupotea kwake basi kutafanya watu wengine kuwa na changamoto zile ambazo alikuwa akiziacha. Hizo ndizo ujumbe ambazo zimetoka katika vilabu tofauti nchini Tanzania. Tumewashuhudia watu mbalimbali wameweza kuguswa na msiba huu, lakini sisi tumebezi katika timu ya soka ya Yanga na Simba Sports Club kwa sababu ndio vilabu ambavyo vinafanya poa nchini Tanzania. Dondosha maoni yako wewe kama ni mdau wa soka nchini, unamkumbali vipi Dr. John Pombe Magufuli? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.